Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena Jikoni na Asya. Leo nimewaletea video kuonyesha jinsi ya kupika matoke ya nazi ya samaki. Matoke yani zile ndizi mbichi na mikate ya naan, wazungu wanaita flat bread. Karibuni sana. Kwa mahitaji nimetumia nazi moja, dania ama korianda, nyanya mbili, kitunguu maji kiasi, kitunguu saumu kiasi, ndizi mbichi au matoke, viazi. Hapo nimetia mafuta kwenye kikaango, yani frying pan. Nitakaanga samaki kwanza. Na samaki unaweza kutumia jodari au tuna ile ya mkebe. Mimi sikupata hizo, ndio maana nimetumia samaki wa kawaida. Nimemtoa miba, kisha nikamuunga na vitunguu saumu na chumvi, kisha nikamkaanga kwanza. Utageuza samaki upande wa pili ili aive vizuri. Samaki akishaiva utawatoa uweke kando. Kwa sababu ukiwapika pamoja na ndizi wanaweza wakavurugika. Kwa hiyo tutawaweka mwisho pale ndizi zikishaiva. Kwa kutumia mafuta hayo hayo nimekaangia kitunguu. Takaanga kitunguu mpaka kiwe brown vizuri kama hivyo. Kisha nimeongeza kijiko kimoja kidogo cha kitunguu saumu kilichopondwa. Takikaanga kama kwa muda wa dakika moja, kisha nimeongeza curry powder. Unaweza kuongeza pia bizari zako zozote ulizonazo, unazopenda yani. Baada ya ukishakaanga kitunguu, utaweka yale matoke yako na viazi.
Changanya vizuri na vitunguu. Kisha utaweka tomato au nyanya, utachanganya vizuri. Kisha nimeongeza chumvi ndio ipate kukolea kwenye ndizi zinapochemka. Baada ya hapo nitafunika kwa muda wa dakika 2 tomato zipate kuiva. Tomato zikishaiva vizuri, utafungua ukoroge vizuri isipate kushika chini. Nakumbuka recipe hii tunatumia nazi, so tutatumia tui la nazi badala ya maji. Hapo nimeweka kijiko kimoja kidogo cha tomato ya mkebe au tomato paste. Kisha nitakwenda kuongeza tui la nazi, hivyo vilikuwa kama vikombe 4 hivi vya tui jepesi la nazi. Kisha nitafunika, nitawacha iive polepole. Hapo nitafungua, nimeacha kama dakika 5 hivi ikachemka, kisha nimefungua kuangalia kama matoke na viazi vimeiva vizuri. Nimeona bado matoke hayajaiva vile ninavyotaka, kwa hiyo nitakwenda kuongeza tena tui la nazi. Hapa pia nimeongeza wale samaki. Wapate kuchemka na ndizi. Hapo nimeongeza tui la nazi tena, kisha nitawacha ichemke mpaka ndizi ziive. Na mpaka hapo ndizi zangu zilikuwa zimeshaiva. Nitazikoroga polepole nisipate kuzivuruga.
Ongeza dania kwa juu au korianda, sio lazima, ni kama mapambo tu ama upate extra flavor. Na mpaka hapo ndizi zako ziko tayari kwa kula. Unaweza kula hivi hivi ama kwa mkate ama kwa chochote unachokipenda, kwa chapati. Mimi nimetengeneza naan, recipe yake iko hapo mbele. Kwenye naan nimetumia sukari vijiko vitatu vikubwa, maziwa nusu kikombe, yai moja sio lazima, chumvi na iliki, hamira kijiko kimoja kidogo, mafuta ya uto kijiko, I mean, nusu kikombe. Nitachanganya maziwa na sukari, maziwa vuguvugu. Nitakoroga vizuri, kisha nitaweka ile hamira ndani, kisha nitaweka kando ipate kufura. Utaweka kando hamira yako. Kisha nimetumia vikombe vitatu vya unga. Nimetumia vikombe viwili unga mweupe na kikombe kimoja cha unga wa brown. Sio lazima kutumia brown, unaweza kutumia unga mweupe peke yake. Kisha nimeweka ile chumvi na iliki. Unaweza kutumia vanilla badala ya iliki. Kisha nimemimina yale mafuta ya chakula nusu kikombe na yai moja. Sio lazima utumie yai. Mpaka hapo itakuwa hamira iko tayari. Nitamimina pia ile hamira kwenye ambayo nimechanganya kwenye nusu kikombe cha maziwa. Utachanganya vizuri na unga. Maziwa hayakutosha, nikaongeza tena nusu kikombe. Nimetumia takriban kikombe kimoja na nusu, nimebakisha kidogo maziwa. Yaani utakanda mpaka utachanganya mpaka uwe laini. Hapo nitaweka kwenye surface, kisha nitaukanda mpaka ulainike.
Nimeongeza maziwa kidogo, nimeona bado unga uko mgumu. Ukishakandika, ukishalainika, utagawanya kwenye madonge, madonge size kama ya mahamri. Mimi nimetumia hiyo kitchen scale kupimia ndio nipate uhakika kuwa yote yako sawa. Sio lazima lakini. Baada ya hapo utafanya madonge kisha utayawacha yaumuke. Utaweka kwenye chombo chako ambacho umekipaka unga, kisha utafinika uweke kando. Ikishafura ndio utachoma. Kama unavyoona hapo madonge yashafura. Sasa tutaanza kusukuma, na kusukuma hautasukuma nyembamba sana kama chapati, utasukuma iwe unene wake uwe takriban nusu inch.
Kama unavyoona hapo, si nene sana wala si nyembamba sana. Chuma kwenye moto, moto mdogo, kisha utaweka naan yako kwenye chuma, alafu utafunika. Utangoja kama dakika moja hivi ama mbili ipate kushika rangi chini, alafu utafungua utageuza. Ikishapata rangi upande wa pili utaitoa, kisha utaipaka siagi uliyoyayusha kwa juu. Kisha utaendelea kuchoma hivyo hivyo zingine mpaka umalize. Hakikisha unazifunika kwenye kitambaa kisafi.
Kawaida ya mikate ukiiwacha hivi hivi wazi inakauka. Kama unavyoona nimemaliza kuchoma mikate yangu. Mikate hii unaweza kufanyia nayo ile shawarma, kwenye wanaojua shawarma. Unaweza kula kwa mchuzi unaopenda. Kama unavyoona mikate iko milaini. Natumai mtapenda resipi hii na mtajaribu. Asanteni sana kwa kuungana nami kwenye video hii. Usisahau kulike, comment, share, subscribe. Na ubofye hiyo kengele hapo karibu na subscribe ili kupata video zaidi zangu za mapishi. Karibuni sana, maasalam.